Safi, karibu.
Asante.
Kwema?
Kwema.
Karibu bwana bosi.
Asante.
Ndio.
Nilikuwa nimekuja kwa amani kabisa, unajua kutembelea kidogo.
Mmenistua, unajua nyewe matajiri mkijaga bana maeneo haya.
Eh,
Lazima tuwe tuna wasiwasi, yani
hamna shida bana, kuwa na amani.
kama tunatafutwa na mapolisi hivi.
Nilikuwa naomba nije nikae hapa kwako hata siku 3 hizi. Maana nimesikia unaishi na watu pia mnaishi vizuri.
Unanishangaza tajiri, uje ukae tena kwangu vipi tena? Huko nyumbani kwema?
Kwema kabisa, si unajua pale ninapokaa niko bored, niko mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu company kidogo.
Tajiri. Sawa bana, swali lako nimelipokea.
Mhm.
Nitakupa majibu basi, ngoja kwanza nifikirie. Si unajua tena nakaa na familia hapa.
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ngoja nijifikirie, nitakujibu tu tajiri.
Ah, basi sawa, hamna shida. Utanijulisha.
Karibu.
Asante.
Nipo nafanya fanya usafi hapa.
Ah, wewe endelea.
Karibu bwana, hata upate juisi tajiri.
Ah, hamna, asante.
Si unajua bosi ukija kama hapo naacha baraka bwana.
Eh, ni kweli. Ila siku nyingine.
Haya, mimi nipo ndani.
Ah, asante.
Haya, karibu.
Nini shida? Mbona unalia sasa hivi mchana kote?
Nina shida kakaangu,
Yaani kwa unavyoongea sauti yako ya huruma natamani ningekusaidia, sema ndo hivyo, haiwezekani yani.
naomba unisaidie kakaangu,
Samahani sana dada, haiwezekani kukusaidia, ndo hivyo yani.
naomba unisaidie.
Samahani sana, siwezi kukusaidia.
Mambo
Poa,
mzima eh?
ndio mzima,
Mbona unalia dadangu, shida nini?
sina pa kukaa, sina pa kulala, nipo tu,
Jamani, mtu kama wewe mzuri hivyo eh? Unakosaje pa kukaa, yani unakosaje pa kuishi eh?
ndio hivyo, sina pa kukaa,
Kwa hiyo unachohitaji yani haswa ni nini tajiri?
kukaa tu mimi nipate hifadhi basi.
Oh, basi usijali dadangu. Usilie. Kaza moyo. Umeona sasa? Yaani ukicheka ndio unakuwa mzuri. Yaani unakuwa beautiful. Sasa sikia, mimi nakusaidia, usilie bana. Afu sio binadamu unajua. Huwezi jua kesho mimi utanisaidia nini. Tuondoke mtaani.
Sawa.
Kipotabu. Nyosha njia. Geto.
Huyu jamaa huyu kwa kuopoa opoa tu ajabu. Hapo kashakaleta katoto cha 2000. Atamenya vipi? Je, niangalie kama timu za leo zitapita kweli kwenye mchuano.
Ndio sasa.
Yaani mimi jana mpaka nakuandikia meseji kwamba ninadaiwa kodi na mke wangu tayari kashanikimbia. Yaani hapa ninavyoongea na wewe sasa hivi niko mwenyewe.
Mm.
Umeelewa sijui?
Sasa kumbe shida ni pesa au kuna shida nyingine?
Hiyo tu.
Ila ndio maisha. Bei
Kama 150,000 hivi. Unajua kuna biashara moja nimeplan. Nachukua yale madawa ya kulevya na meza. Nikishameza, nikifika tu kule Marekani na supply kwa wanangu. Unajua eh? Kwa hiyo hiyo 150,000 manake 50,000 nauli kutoka hapa mpaka Dar yani kwa SGR. Alafu baada hapo hizo hapo katikati hapo kuna namna gani ili nifike Ulaya, kwa sababu kuna njia za shortcut.
Basi tuanze na hiyo ya kodi kwanza mpenzi wangu. Au mambo mengine tutaendelea nayo baadaye, sawa?
Sasa unavyonipa hiyo 50,000 inatosha nini? Sasa siku mbili tu naanza tena kudaiwa. Nipe hata kodi ya miezi 6 basi at least.
Sijakataa kukupa. Nimekuambia kwa sasa hivi hapa nilipo mimi na wewe nina shilingi 50,000. Alafu kumbuka umenishtukiza baby. Wewe njoo baadaye upitie hiyo hela. Mimi siwezi kunyima, si unanijua jamani.
Siku ule jamaa wako uliniambia umempa pikipiki ya mkataba, sijui ya kuletea hesabu, sijui nini.
Ndio.
Unaonaje ile pikipiki ungenipa mimi?
Nani unaendesha wewe?
Ndio.
Ah baby, utakuwa malaya, mimi sitaki.
Basi sawa.
Muda umeenda, naona muda umenitupa.
Nawaza Mungu angepanga mchana kutwa usiku jua na mwezi, yani kama angepanga tuongeze. Ah. Ile nyimbo inaimbaje tena hapo mbele? Mistari mingine. Ah, tunapendana tunapendana. Alimba Divoice hiyo.
Ni kiss kwanza nikupe.
Sasa leo umenipa hela, ila mimi ningependa kama ungenipa nyavu ili niweze kuvua samaki wangu mwenyewe.
Yeah. Yule wa pikipiki mwingine yule nishampokonya, nimempa sasa hivi mwingine mawasiwasi hivi. Na yeye namuona kama vile simuelewelewi. Kwa hiyo siku yote naweza nikampokonya nikakuletea. Hata kama sipozingua. Imradi mimi ndo nimeamua wewe mpenzi wangu una chombo. Kweli?
Kweli?
Kweli.
Basi sawa, ngoja nimsubiri mwenye nyumba. Sawa.
Hivi nguo zangu niliweka?
Zile pale kwenye dressing table.
Okay, kaniletee basi. Bibi.
Vipi, ushavaa?
Ndiyo, shamaliza.
Oh. Ah. Tulale tunaona usiku ushaingia sasa hivi. Wewe lala kwa huko, mimi ngoja nilale kwa hapa chini. Maana tukilala huko yatakuwa mambo mengine hapo. Tutashindwa kujizuia bana.
Hapo uliniambia una ndugu zako unaishi nao wako wapi?
Wameenda kwa mama zao huko, wengine wameenda chuo. Tulale tu bo, sitaongea kesho tajiri.
Hivi unalalaje bila kusali?
Hmm?
Unalalaje bila kusali? Hujui usiku mrefu.
Ah, sawa tusali basi.
Haya, amka tusali. Amina.
Amina. Yaani wewe upo kama mama yangu. We, mama yangu naye ananiambiaga mambo kama hayo. Nakwambia yani haipiti siku umepiga naye story. Hajakwambia vitu kama hivyo. We. Hey, hatari. Hivi unaambia umetoka mtaa gani vile?
Nimetoka huko nimeenda road.
Ah, ndo unaitwa nani vile? Nimeshasahau na jina lako rafiki yangu.
Naitwa Mwami.
Sawa bana, karibu, mimi ndo napokaa hapa. Yaani kiasi gani nimezaliwa kwenye dini, imekuja moyo tu ili nikusaidie rafiki yangu, sikujui unijui, basi tu yani.
Asante. Asante na Mungu atakusaidia.
Amina bana, ila kuna joto leo. Au unalionaje mwenzangu?
Na mimi ninaona pia kuna jua.
Kibonge kibonge. Ngoja mimi nilale bwana, kesho bana tuongee.
Haya, siku mwema.
Ya good night wazungu wanasema yenyewe.
Nimekuletea chakula.
Asante sana bana. Kama utakosa wali maharage au pilau.
Hata nimekupikia tu vimtoli na nyama basi.
Sasa utaupiga baadaye. Ngoja kwanza nizugezuge sasa hivi hapa. Kama saa 7 7 hivi afu ndo nile.
Haya, sawa.
Koja badilisha nguo yani.
Si sina kubadilisha, hii yenyewe tu ulinifanyia kama msaada.
Jamani.
Ya nini sasa hii?
Hiyo utaenda kununua nguo zingine sasa ili ubadilishe.
Asante.
Usijali kama nimeamua kukusaidia kwa hivyo vitu vidogo.
Haya, asante.
Hamna shida. Acha bana.
Kwa hiyo hela zangu hutaki kunipa na kazi ya kuonga tu, si ndio?
Bosi bwana.
Bosi vipi bana, unajua unazingua dogo.
Sasa mimi nazingua nini bosi?
Yaani hela yangu hutaki kunipa na kazi tu ya kuonga wanawake. Hivi una akili wewe?
Lakini hela yako si nimeshakupa hesabu nimekuletea bosi.
Hata kama kwa nini unaonga wanawake?
Sasa tunagombana kisa nini? Au kwa sababu sijakuruhusu uje nyumbani kwangu?
Hamna bana.
Mbona unakuwa hivyo bosi?
Hamna, kausha, nilikuwa nakuzingua tu.
Utani mwingine sio bana bosi. Bosi bana.
Nisikilize bana wewe. Mimi leo sina hela. Naomba unipeleke hapo Maisha Plus.
Bosi, si unajua lakini mafuta yamepanda bei.
Ah, wewe twende bana, acha mambo yako, twende.
Bosi, kwenye hesabu tusije tukasumbuana baadaye.
Ah, twende. Twende.
Mimi nakupeleka lakini baadaye kwenye hesabu tusije tukasumbuana bosi.
Acha kuzingua bana, twende. Ah.
Bosi, lakini kwenye hesabu tusije tukasumbuana baadaye.
Wewe nini bana?
Ni mabosi bana, sometimes mnazingua. Yenye mafuta yenyewe yamepanda bei bana, afu mnakuwa mnatusumbua tukijiweni muda wote bana.
Twende bana. Twende. Alafu hii ni sport ya nani? Au ndio yule demu wako akuletea?
Hicho chakula changu nisogezee hivi baadaye mimi nitakikuta.
Eh, sasa kumchuma mdogo wangu.
Basi nisogezee tuondoke basi. Mtu mwenyewe unataka staff, baadaye hesabu, afu tena unakuwa unanisumbua sumbua kijiweni, tunapata patana kama mkia ng'ombe rafiki yangu. Baadaye kwenye hesabu mimi